Well, as a man, I feel like there are those moments in church where we get the opportunity to break. Worship breaks us as men, even women. But as a man, it benefits me. I feel like worship moment benefits me so much because it helps me get in touch with my emotions. So because we've been brought up in a system or society, the African society. I don't know other parts of the world, but in the African society, men are not supposed to cry. Men are not supposed to show emotion. Men are not supposed to show this and that. So you find that men are going on in life with a lot of pent-up emotion, and unfortunately, they tend to project these emotions on other people, or these emotions come and explode in circumstances that they are not. So I really suggest that the church look into this and extend the worship moment. Forget about the praise. There's praise and worship. Praise is good, yes, but that worship moment, that's a moment where most of us men are allowed, with no judgment, to get in touch with our emotions. And I feel that's something that is missing today, because we are giving less time to this moment, yet it's so crucial to most of us that we get in touch with our emotions, get in touch with God. Look at it this way. A man has gone through all this. There's a lot of demand for the man in the home, a lot of demand from the society, a lot of demand from the workplace. All this pressure, where does a man get to release all this pressure? Understand? So as a Christian, I will put it across to the church to give this moment so that people can come, men can come and just spend time before their father. Everybody understands that you're in a moment of worship, but really you're dealing with your own issues. Maybe at that time, there are many issues. There's depression. So at that time, you get to expose yourself to God, to just speak things out, understand? And then this is a request to ushers and those people who like coming to church late or coming, leaving their seat, going to the washroom and back. When you see a man with his face between his knees, please, even if you have to pass and go sit, do not disturb that man. You have no idea where that man is, because most of the time, the man is actually dealing with issues at that time. The man is actually breaking through. So when you tap him, tap his shoulder and tell him to give you space so that you can pass, you're breaking that floor for that man. You're breaking that moment of vulnerability for that man. So that is the thing I would ask the churches to do. That is what I would ask the churches to consider. Extend worship moment. And when you see a man seated, not talking, not doing anything, please check the electricity issue. All right. When you see the man not talking, not doing it, that's seated. They could not be shedding a tear, but they are just seated. Allow them to be. Let them be. Let them be. You have no idea what is going on in their heads at that moment.
Kusema la kweli, mimi ungeniuliza, na nashukuru umeniuliza, ningekwambia kwamba hapo huo muda wa kuabudu, huo muda wa maabudu kama ungeongezeka, ingekuwa swala zuri kabisa. Kama maaskofu ama wahubiri wanaweza angalia hilo swala, itakuwa wamesaidia sana, manake wanaume wengi wanapenda sana huo muda, mimi nikiwa mmojawapo, tunapenda huo muda ili tukaweze kulia. Ndio maana unapata tunataka sana huo wakati wa kuabudu, acha wakati wa sifa, maanake kuna sifa na maabudu. Hapo upate wa kuabudu, huo muda uongezeke kidogo, ili wanaume tukaruhusiwe kulia, maanake hatupati ruksa ama nafasi ya kulia kama wanaume. Tulivyofunzwa, kama unavyojua itikadi zetu kama Afrika ni mwanaume hufai kulia, kaa ngumu, jikaze kisabuni. Ingawa sabuni huisha pia, lakini unaambiwa jikaze kisabuni, ng'ang'ana, wewe ni mwanaume, hakuna kulia, unaelewa? Sasa tunatafuta mahali pa kulia, unapata kwamba mwanaume ameweka emotion zote zimejaa, yani ameziweka zimejaa kama kwenye chupa. So tunapopata muda ule wa maabudu tunaruhusiwa kulia, jamani, basi Itakuwa vyema kwetu, angalau tukaweze kuruhusiwa kulia, itakuwa jambo zuri sana. Hivi naona macho kidogo, lakini nafikiri ni vumbi. Najua Mombasa na vumbi, vumbi jingi hili natatiza kidogo macho, lakini tungeomba sana wanaume turuhusiwe. Tungeomba wanaume turuhusiwe tu, tupatiwe nafasi, tuje katika maabudu, tulie jamani. Na hata kuna wakati fulani hapa mimi hujifungia ndani ya duka, mimi hujifungia ndani ya duka hili, ili duka langu najifungia, nipige nduru zangu hapa kama mambo yamelemea, labda biashara imekataa, unapata kodi sijalipa, unapata watoto nao karo za shule zinatatiza. Yaani kuna mchungu nzima shida ambazo zinakumba mwanaume mpaka unapata mwanaume anatembea. Ushakuta mwanaume akitembea na anaongea peke yake. Peke yake tu njiani, ni kwa sababu ya zile shida, hesabu anapiga hazikubali. 1 plus 1 anapata ni 11 na kumbe 1 plus 1 ni 2. Unaelewa bana? So unaona, ndio nilikuwa nakwambia kama mimi kuna wakati mimi hufunga duka, kuna mteja ashapita hapa akasikia nduru humu ndani mpaka akabisha, kunani kwema? Akamwambia kwema ndugu yangu, jamani, kicheko tu. Unaona wanaume wote tunacheka, kuna vicheko kama vya fisi. Lakini kumbe sema na kweli nilikuwa nalia pale. Unaona sasa, unajua nikilia humu ndani mteja ananitatiza. Alafu pia mwanaume ukimpata analala pale kanisani, muache, labda nyumbani kwake hajapata amani wiki nzima, hajapata nafasi ya usingizi, sasa amekuja kwa nyumba ya baba yake. Si mnasema nyumbani ya baba yake, si mwache alale basi jamani. Na hayo ndio maoni yangu, nashukuru sana. Yes.
Sasa umekuja wakati mbaya, natoka lunch. Okay. Mimi kusema ukweli, hii issue ya kanisa kuna mahali sioni kama wanafanya vizuri. Hiyo wakati wa worship, wakati wa maabudu. Mimi ningependelea maabudu iongezewe muda kwa sababu unaona wanaita praise and worship. Sasa praise wanatumianga muda mwingi, alafu worship inakulanga dakika kidogo. Wangepatilisha ingekuwa mzuri, kwa sababu ukiangalia hao ni kina Wambilianga. Wanapenda kushindana na potapota sana sana. Wameshiba. Ni kushiba wameshiba. So worship ama maabudu ikiongezewa muda, unaona ni 45 minutes. Kanisa zingine zinasema 45 minutes za praise and worship. 5 minutes zikuwe za praise. Alafu 40 minutes zikuwe za worship. Kwa sababu gani? Kwa minajili ya kusaidia wanaume. Kwa vile wanaume afadhali iko wapewe nafasi walie. Kwa sababu huku manyumbani bibi amenisumbua. Kama sasa unaona nimekaa hapa peke yangu, ni akili ni hesabu zinaingia ni mingi, sielewi nitafanya nini jioni. Unanielewa? Na nikienda nyumbani sasa hii bibi ataniletea kelele. Unanielewa? So ningesema watu waruhusiwe, wanaume waruhusiwe, kwa sababu tumeambiwa kwamba hakuna kulia. Ukienda kwa mchengo, unalia kwa mchengo kweli? Huwezi lia kwa mchengo, unaelewa? Ukilia kwa mchengo wanaume wenzako watakuchenga, watakuchenga mangumi. So tukiweza makanisa, tafadhali turuhusu wanaume wapate muda ya kulia. Tulie jamani. Unajua ni mzuri sana. Chusi, unajua Wambilianga, huyu anakuanga hapa. Huyu anakuanga huyu Wambilianga anakuanga hapa nyuma. Ni jirani yangu mzuri sana. Wambilianga pia anakona mashita. Wambilianga akona mashita. Mashita mengi sana. Ndio maana saa nyingine wanaume tunapenda kuenda kwa matanga. Wambilianga ako na program ya matanga siko hii area mzima. So tukiendanga unapata saa nyingine unalia. Unalia Charles amekufa. Kumbe mwenye amekufa ni Charity, sio Charles. Ni kwa sababu hatukwenda pale kwa sababu ya mazishi, tumeenda pale ili tupate nafasi ya kulia. Ni nani anauliza mtu kwa matanga, mbona unalia? Unaelewa? Huwezi ulizwa. So hata pale kanisani turuhusiwe tafadhali tuweze kulia. So hiyo ni kusema tupatiwe muda kama wanaume tulie kwa kanisa. Naelewa? Si nyumba ni ya papa yetu. Ni tulie tu, worship iongezwe kwa minajili ya kupatia wanaume nafasi ili tukaweze kulia.
Hiyo itakuwa imetusaidia sana, kwa sababu kama hawatafanya hivyo, unaona kama huyu mtu anakuanga hapa, huyu nini, anaitwa nani, Wilberforce. Wilberforce pia naye, Wilberforce analianga. Yeye naye sasa ameogopa kuficha, analia usiku, watu wanaita yeye ni mwanaume ofyo kwa sababu analia usiku, wanafikiria amekaliwa chapo na mama ya bibi yake, lakini ni shida. So mtu mimi kama hiyo maoni inaweza fika, itakuwa imetusaidia sana sana. Nyinyi watifikani. Ah, okay, ni sawa, wewe niambie ni sawa. Nimeona ni sawa. Asante sana kwa maoni. Sinaweza kutume salamu.
Tuma tu.
Wacha nitumeko salamu. Natuma salamu kwa Wambilianga. Wambilianga. Nakutumieko salamu. Niko hapa nakutumieko salamu. Utapokea. Nisema nimwambie ndo aende awoje. So Wambilianga, natuma salamu kwa Wambilianga akiwa hapa jirani yangu, salimie sana. Natuma salamu kwa bibi yangu akiwa pale Mombasa, anaitwa Esther. Anaitwa Esther, mumsalimie sana. Esther anajua mimi napenda sana kucry. I cry a lot. I cry a lot, a lot of crying. So amsalimie salimie akiwa huko. Natuma salamu kwa president wetu Uhuru Kenyatta. Tafadhali angalia hii maneno, serikali ingilie katikati, tuangalie hii maneno. Asante. Hata wewe pia nakutumieko salamu.
Nimesalimika.
Ah, asante, tutaonana.
Haya.
Asante sana.
Rudisha microphone.
Oh. Ni yenu.
Asante.
Asante.
Haya.
Haya, tuonaneni.
Haya.